Niseme wazi kabisa kwamba sura tunayoipata hapa ni kwamba fedha nyingi za serikali zinapotea, na kwa maana hiyo tukiendelea na utaratibu huu hatuwezi kuijenga nchi. Tutachukua hatua. Kwa ufupi niseme hivyo, tutachukua hatua kali dhidi ya wote waliohusika na mambo haya ili swala hili lisijirudie tena.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo mara tu baada ya kukabidhiwa ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali ya mwaka 2019-2020 katika ukumbi wa Ikulu jijini Zanzibar, hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Lakini moja kubwa ambalo limenipa sonono ni pale ambapo wafanyakazi wa serikali wanafikia kiwango cha kumzuia mkaguzi mkuu kutekeleza wajibu wake. Hili hatuwezi kuruhusu liendelee. Huku ni kuvunja katiba, huku ni kuvunja sheria, huku ni kutowajibika. Na sisi ambao tunasimamia hizo wizara hatuchukui hatua. Sasa kwenye hili nataka niseme mkaguzi mkuu akaendelee pale aliposimamishwa kuanzia kesho. Wahusika wote watoe ushirikiano wa mia kwa mia. Nisisikie tena kwamba fulani kazuia ukaguzi. Walokuwa hawapo, mtu yuko likizo au mtu yuko ameshastaafu, kwenye hili arudi atoe maelezo kwa mkaguzi mkuu.
Amesema kuwa lazima ripoti hiyo ikafanyiwe kazi ili ripoti ya mwakani isije kukajitokeza mambo kama hayo.
Ripoti ya mwakani tukija hapa kuipokea, Mwenyezi Mungu akituweka hai, kusiwe na kasoro hizi, na zikiwepo maana yake tunashindwa kutekeleza wajibu wetu. Sasa mimi nitakuwa wa kwanza kutokubali kuonekana kwamba nashindwa kutekeleza wajibu wangu.
Mapema Dr. Othman Abbasi Ali akatoa maelezo ya ripoti hiyo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 ibara ya 112 pamoja na sheria nyingine zinazompasa kufanya hivyo.
Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu pia umeshindwa kupata uthibitisho wa matumizi ya shilingi bilioni 1 milioni 190 ikiwa ni gharama za awali za utekelezaji wa mradi wa mji mpya Kwahani. Tumedai, tumekaa nao ZSSF, lakini taratibu zao bado wako katika michakato, na mimi hili naliripoti kama nilivyolibaini. Ukaguzi wangu umebaini kwamba mapato ya hazina ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar hayakuunganishwa moja kwa moja katika mfumo wa usimamizi wa fedha za serikali, yani IFIMS, ambapo mapato hayo yanapokusanywa huingizwa katika mfumo wa IFIMS kwa njia ya kawaida, yani manual. Hesabu ya mapato ya matumizi ya fedha za kigeni, forex account, hesabu ya malipo ya mikopo, sinking fund accounts, hesabu ya makusanyo yanayotokana na malipo ya visa, CRDB account, visa collection. Mheshimiwa Rais, kama haya ni malipo ya fedha za kigeni, mfumo wetu tuliokuwa nao hauonyeshi. Tusijidanganye Mheshimiwa, hapa bado serikali inapoteza fedha nyingi za serikali, na waziri wa fedha yupo analisikia hili, na tulikaa na watendaji wake tukafanya ukaguzi wa pamoja, tukafanya exit meeting kabla ya kutoka, tukawaeleza. Mheshimiwa, nikwambie ukweli, Wizara ya Fedha haijatujibu ripoti hii.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi akaeleza kwamba mara baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo, kinachofuata ni kupelekwa katika Baraza la Wawakilishi kwa ajili ya kutolewa maoni na kutumia fursa hiyo kuwakabidhi ripoti baadhi ya viongozi akiwemo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.